Maafisa wengine wa usalama alieleza kwamba maafisa wa kushika doria wameongezwa haswa katika maeneo ambayo hushuhudia idadi kubwa ya watalii. Maafisa wanaohusishwa katika kulinda usalama msimu huu ni pamoja na polisi wa kawaida na polisi wa huduma za wanyamapori nchini KWS, maafisa wa magereza pamoja na maafisa wa huduma za misitu KFS.
I'm quite encouraged that people are taking security back to their neighborhood. You are taking it back. You know, this is your community. We cannot allow some 5, 6 young boys within the community to destroy what we have spent a lot of millions building.
We have also deployed officers. We have done enough deployment of officers in the most strategic areas that the tourists normally visit. Then we are going to adjust accordingly as the needs may be. In case of anything, we shall be able to respond immediately. That is the adjustment.
To make Malindi even to develop economically, we must start with security. Anything that we are doing here will not be of much importance without security, even the cleaning of the city.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesifia Chuo Kikuu cha Kabarak kwa kuwekeza katika kawi safi katika kufanikisha mipango yake ya kielimu, akisema kuwa hii ni hatua moja katika kuhifadhi mazingira. Uhuru aliyasema hayo kwenye sherehe ya kufuzu mahafala wa chuo hicho ambapo wanafunzi 2390 walihitimu, akiwataka kutumia elimu yao ya teknolojia kujenga taifa. Kwa upande wake, chansela wa chuo hicho